Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu At-Ta'assub al-Madhhabi wa Atharuhu li Sheikh Ibrahim Ibn Abdullah al-Mazru'i hafidhahu Allah Ta'ala. Na darsa iliyomalizika tulimaliza kipengele kinachosema inda mutaasibati al-Hanabila, na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu tunaingia katika faslu inayosema atharu wa mafasidu taassub almadhhabi, athari ambazo zinapatikana na mafsadi ambayo yanapatikana kwa ile taasubi ya kimadhehebu ambayo mtu alokuwa yuko nayo na alokuwa ameshikamana nayo akaacha kushikamana na dalili katika Qur'ani na Sunna, kufahamu wema ambao walikuwa wametangulia. Kwa hiyo hiyo ni faslu ambayo tunaondokea leo ambayo inapatikana katika kurasa nambari 36. Anasema Sheikh hafidhahullah ta'ala, litaasub almadhhabi wa atharun khatiratun wa kathiratun minha, ina taasub ya madhhabu athari ambazo zilikuwa nyingi sana na ni hatari sana. Anasema litaasub almadhhabi wa atharun khatira, inayo taasub ya kimadhhabu athari ambazo zilikuwa za hatari sana, wa kathiratun, na ni nyingi sana, minha, miongoni mwa hizo, annahu min asbabi tasalluti alkuffari ala almuslimin, kwamba hiyo taasubi ya madhhabi ni miongoni mwa sababu za kusalitishwa makafiri dhidi ya Waislamu, kupewa nguvu makafiri dhidi ya Waislamu, wa nashri alkhisam, na ni sababu vile vile kuenea khisam, mizozo, migombano na sintofahamu, wal inqisam, na kugawanyika kwa Waislamu, wal fitan, na kutokezea kwa fitna, wal khilafi baina almuslimin, na kutokezea khilafu baina Waislamu. Huyu ikawa madhehebu yake ni Hanafi, na yule madhehebu yake ikawa ni Hanbali, na yule madhehebu yake ikawa ni Shafi, na yule madhehebu yake ikawa ni Maliki. Ikawa huyu haswali nyuma ya huyu, na yule mwingine haswali nyuma ya yule, na huyu hamuozeshi huyu, na yule hamuozeshi yule, na yule mwingine yanapotokezea masala basi haendani na huyu. Au mtu akitaka kuingia katika Uislamu basi aingie kwa Uislamu kwa madhehebu ya Hanafi, au aingie katika Uislamu kwa madhehebu ya Shafi, au aingie katika Uislamu kwa madhehebu ya Maliki. Haya ni mambo ambayo hayapo katika Uislamu, na watu ndio ambao walikuwa wamefungamana nayo, mambo ambayo yanapelekea kupatikana khisam baina almuslimin, yanapelekea kupatikana inqisam walfitan walkhilafu baina almuslimin, mambo ambayo yalikuwa hayapo. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye hayupo katika hayo yote, hayupo kwa yeye ni Hanafi, hayupo kwa yeye ni Maliki, hayupo kwa yeye ni Shafi, hayupo kwa yeye ni Hanbali, bali wao maimamu hao al-Imamu Abu Hanifa, al-Imamu Maliki, al-Imamu Shafi'i, al-Imamu Ahmad bin Hanbal na wengineo wote wamewahimiza wale wanafunzi wao kukimbilia na kujihimiza na kuwa na hirsi katika kufungamana na mwenendo wa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, amesema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, wa biladul mashriq, na miji ya mashariki, min asbabi tasliti llahi at-tatar alaiha, miongoni mwa sababu za Allah kuwasalitisha hawa Tatar ambao walikuwa na fikra ambazo zilikuwa potofu, ziko kinyume na Uislamu. Anasema kathratu tafarruqi, ni ule wingi wa atafarruq, yani wingi wa kufarikiana kwa Uislamu, walfitani bainahum, na fitna ambazo zilikuwepo baina yao Waislamu, fil madhahib, katika yale madhhabu ambayo walikuwa kunayo, wa ghairiha, na mengineyo, hata tajidu almuntasiba ila Shafi'i, mpaka utakuta yule ambaye anajinasibisha na madhehebu ya Kishafi, yataasabu limadhhabihi ala madhhabi Abi Hanifa, anafanya taasubi kwa madhehebu yake dhidi ya madhehebu Abu Hanifa, kiasi ambacho hata ikiwa kwamba dalili ipo katika madhehebu Abu Hanifa, yeye hawezi akaifuata kwa sababu yeye ni nani? Yeye ni Mshafi. Hata yakhruja ani din, mpaka jambo hilo mtu humtoa katika dini au hutoka katika dini. Wa kullu hadha min at-tafarruqi wal ikhtilaf, anasema hata yakhruja ani din, mpaka jambo hilo mtu humtoa au hutoka katika dini. Wa kullu hadha, na yote haya, min at-tafarruqi wal ikhtilaf, ni kutokana na watu kufarikiana, wal ikhtilafu, na kukhtalifiana, Alladhi naha Allahu wa rasuluhu anhu, jambo ambalo Allah na mtume wake wamelikataza jambo hilo, ndilo ambalo pelekea wale maadui wa Waislamu wakapata nguvu, wakaingia katika miji ya Waislamu na matokeo yake wakatawalia, kuitawalia miji hiyo na kuwatawalia Waislamu. Iangalie hayo katika Majmuu al-Fatawa katika juzuu ya 22 ukurasa wa 254. Anasema Sheikh, wa taasub al-madhhabi natijat anhu fitan kathira, na taasub ya kimadhhab pamepatikana kutokana na taasub hiyo ya kimadhhab fitanun kathiratun, fitna nyingi sana, wa hurubun baina ashabi almadhahib, na vita ambavyo vilikuwa vimetokezea baina ya wale watu wa madhhab. Minha, miongoni mwa hayo anasema qala Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, anasema Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, inna aziza Misra, hakika mtukufu wa Misri, mfalme wa Misri, al-Malik al-Afdal Ibn Salahuddin, mfalme Ibn Salahuddin anasema kana qad azama qabla wafatihi, kwa hakika yeye alikwisha azimia kabla ya kufa kwake katika mwaka wa 595 ala ikhraji alhanabila min baladihi, kuwatoa wale ambao walikuwa na madhehebu ya al-Imam Ahmad bin Hanbal, wale ambao walijinasibisha na madhehebu ya Imam Ahmad bin Hanbal, kuwatoa katika mji wake. Wa an yaktuba ila baqiyati ikhwatihi biikhrajihim min biladihi, na kuandika ila baqiyati ikhwatihi, kwenda kwa baki ya ndugu zake, biikhrajihim, kwa kule kuwatoa kwao, min albiladi, kuwatoa katika miji. Angalia hayo katika Bidaya wa Nihaya katika juzuu ya 13 kurasa wa 20. Kwa maana yeye alikusudia kuwatoa katika mji wa Misri wale ambao wenye kujinasibisha na madhehebu ya al-Imam Ahmad ibn Hanbal, wale Hanabila, kwa sababu ya ile taasubi ambayo alikuwa iko nayo ya yale madhehebu yake. Waqala Mala'u ala al-Qari, na akasema Mala ala al-Qari rahimahullahu ta'ala amesema ishtahara baina al-Hanafiyya, pameenea pamepatikana maarufu baina ya wale wafuasi wenye kunasibisha na madhehebu ya Abu Hanifa, anna al-Hanafiyya, kwamba yule ambaye alikuwa ni Hanafi, idha intakala ila madhhab ash-Shafi'i, atakapoondoka kutoka katika madhehebu ya Abu Hanifa akenda katika madhehebu ya Imam Shafi, yuazzaru, huyo hufanywa taaziri, mtu adabu kwa kuaziriwa. Wa idha kana bil aksi, na itakapokuwa kinyume chake, ametoka kutoka katika madhehebu ya Shafi akaenda katika madhehebu ya Abu Hanifa, yukhlau alaihi, yani huvuliwa madhehebu hayo ya Kishafi na sasa hupandikizwa madhehebu ya Hanafi. Angalia hayo katika Irshad an-Nuqad lis-Sanani katika saifa ya 29. Waqala Qadhi ad-Dimashqi al-Hanafi Muhammad Balamaghuni, amesema ambaye amefishwa katika mwaka wa 506 rahimahullahu ta'ala, anasema lau kana li amru, lau kwamba mimi ningelikuwa na amri, kwa maana nikawa ni kiongozi, la akhadtu aljizyata min ash-shafi'iyya, mimi ningechukua jizya kutoka kwa wale mashafi ambao wenye kunasibisha na madhehebu ya kishafi, ningechukua jizya kutoka kwa wao wale wote ambao wenye kujinasibisha na madhehebu ya kishafi. Angalia hatari ya taasubi namna ilipowafikisha watu na hali ambayo ilikuwa mbaya sana, na zile athari zake zilikuwa mbaya sana, watu wamewafikisha mpaka katika hali kama hiyo, yani ile taasubi ya kimadhehebu imewafikisha watu katika hali hiyo ambayo ni hali ambayo ilikuwa mbaya sana. Na hii yote ni watu kuacha kushikamana na Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa wema ambao walikuwa wametangulia, wakaelekea katika kushikamana na rai za watu ambazo zinakwenda kinyume na Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa wema ambao walikuwa wametangulia. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na kuwa na taasubi hizo na atuweke katika pahala ambapo alipokuwa pasawa. Innahu waliyun dhalika walqadiru alayhi. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.